Ninawasalimu katika jina la Bwana. Tumekuwa katika mfululizo wa vipindi vyetu vya afya na tunakwenda vizuri. Sasa leo nikafikiri kwa sababu tumeshajua ukila kirutubishi gani kinafanya kitu gani, basi leo tuangalie tu jinsi glucose inavyoingia mwilini. Tukumbuke kwamba glucose inatokana na chakula cha wanga unachokula. Sasa kuna tofauti kubwa sana ya jinsi glucose inayotokana na vyakula vilivyokobolewa. Hiyo ndo nayo ibold na kuipigia mstari tena. Vilivyokobolewa, glucose yake inaingia tofauti na ile glucose inayotokana na vyakula visivyokobolewa. Namna inavyoingia kwenye damu baada ya kumeng'enywa. Kumbuka tuko kwenye utumbo mdogo, na kwamba tukiwa kwenye utumbo mdogo sasa vimeshameng'enywa, viko tayari. Sasa pale ndiko vinakopitia, vinafyonzwa kupitia kwenye ukuta wa tumbo, vinaingia kwenye damu. Sasa hapo kwenye damu, namna ya kutoka kwenye utumbo mdogo kuingia kwenye damu. Sasa tujikumbushe kidogo, kirutubishi hiki cha glucose kwanza kitakuwa ni kidogo sana kuliko seli ndogo sana. Ina maana ni ndogo zaidi kwa sababu inatakiwa iingie kwenye kila seli ili uweze kuishi. Kwa lugha nyingine ni hivi, hakuna kiumbe chochote kinachoweza kuishi duniani bila glucose. Hakuna chochote kinachoweza kuishi bila glucose. Kwa ni nishati inayotakikana na ina umuhimu wake. Lakini hapa tunaongelea vilivyokobolewa na visivyokobolewa. Vyote vitatupatia glucose, lakini inaingiaje kwenye damu? Sasa namna vinavyoingia kwenye damu baada ya kufyonzwa ni kwamba kuna kuta ambazo zikipenyeza pale zinaingia moja kwa moja, zinakutana na blood vessels na zinafyonzwa, zinaingia kwenye damu. Kitendo tu cha glucose kuingia kwenye damu namna hii tayari kinatoa taarifa, yani kuna communication inayofanyika katika utumbo mdogo moja kwa moja mpaka kwenye ubongo. Ubongo unapewa taarifa kwamba tayari glucose imeingia kwenye damu. Na sasa inapotoa hiyo taarifa, ubongo naye anapiga simu, yeye ndiye kiranja, yeye ndio anayeagiza, yeye ndio anayetuma, yeye ndio anayeamuru. Basi anawasiliana na kongosho. Kongosho naye anamwambia tengeneza dawa, tengeneza hormone, tengeneza kichocheo cha insulin ambacho kitashughulika na hiyo glucose iliyoingia kwenye damu. Sasa hii insulin hormone itafanya kazi kama kufanisi. Inafanisi, yani hii glucose ikiingia kwenye damu haitaingia kwenye seli mpaka insulin iwepo. Na huu mwili wako hauwezi kupata nguvu kama insulini hajaingia kufanisi kuingiza hiyo glucose ndani ya seli. Labda nitumie lugha hii. Ndani ya seli ni kama nyumbani kwa mtu. Wewe ukiwa nje ya mtu, nje ya pale nyumbani kwake, huwezi kula. Ni mpaka uruhusiwe uingie ndani. Sasa kuna namna inavyotakiwa kuingia ndani. Kwa hiyo glucose imefika nje. Ikishafika nje haiwezi kuingia ndani kama insulin haijaisaidia kuingia ndani. Nani anasema nimekuelewa? Ya, nataka unielewe mpaka hapo kwa sababu tunakwenda kwenye somo kubwa. Hujanyoosha mkono, kwa ninahisi hujanielewa. Kwa nitarudia tena. Ninasema hivi, baada ya glucose kumeng'enywa, inapitia kwenye kuta za utumbo mdogo, inaingia kwenye damu. Sasa hapo itazungushwa mwilini ili kila seli ijichukulie glucose kutokana na uhitaji wake. Nani amenielewa mpaka hapo? Aha, asante. Ninaamini na hawa wanaotufuatilia huko, Mzee Mseli, Pray God Mseli pale Chome, ninaamini na wewe unasikia na wewe unafuatilia. Kwa maana hiyo ni kwamba hii glucose itaendelea kuzunguka, itaendelea kuzunguka, inazunguka kwenye damu, inazunguka. Alafu yeye atakaye Kutokana na kiasi anachotaka atachukua kiasi anachotaka, lakini haiwezi kuchukuliwa mpaka insulin ambacho ndicho kichocheo kinachoiwezesha iingie kiwepo. Nani anasema nimekuelewa sasa? Nione mkono wako. Sasa namna inavyotoka sasa kutoka kwenye utumbo, ukiwa umekula vyakula vilivyokobolewa, ile ina kama ilivyomeng'enywa na iko tayari, inamwagika tu kama mafuriko, ngurururu, inaingia kwenye bloodstream, inaingia kwenye damu, inaingia kwenye mkondo wa damu. Yaani imeshameng'enywa chakula, haukula chakula ambacho kina makapi, hakina nyuzi nyuzi, hakina fiber. Basi kitakachotokea inaingia kwenye damu kama mafuriko, ururu, inaingia tu. Lakini ikiwa umekula chakula chenye nyuzi nyuzi, tuseme umekula mtama, umekula uwele, umekula ulezi, umekula mahindi yasiyokobolewa, yale makapi yake ndio nyuzi nyuzi. Ikiwa umekula maganda ya embe, ikiwa umekula maepo na maganda yake, ikiwa umekula maharage na maganda yake, na mboga mboga nyingi zina manyuzinyuzi, basi hizo zinaishikilia ile glucose, haiziingii kwenye damu kama mafuriko. Yaani zinashikwa mkono. Akitaka kuingia anamshika shati, ambia rafiki, tulia, usiende tu namna hiyo, tulia kidogo. Yaani kwani unahitajika sana kiasi hicho? Nenda kidogo, alafu kingine nashikilia. Kwa hiyo tayari inakuwa ni kama roadblock, inamsababisha sukari apunguze speed ya namna anavyoingia kwenye damu. Na akifanya hivyo tayari kwa kadri anavyohitajika, kwa kadri anavyohitajika ndivyo anavyoingia kwenye damu. Kwa hiyo nyuzi nyuzi zinakuwa kama regulator. Na ukila chakula ambacho hakijakobolewa, kwa mfano chakula cha mtama, umekula ugali wa mtama tena mwekundu, unasikia kushiba, hausikii njaa za mara kwa mara. Ukila chakula kilichokobolewa, unakula asubuhi kitumbua, ikifika saa 4 unataka andazi, ikifika muda fulani hivi unataka chapati, unafika muda fulani hivi unataka sambusa, muda fulani nataka soda. Unajikuta unakula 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 kwa kadri mfuko wako unavyokutosha. Yaani wewe unataka tu kula, maana mwili unakusignal kwamba sina kirutubishi, maana kikiingia tu tayari kinapakuliwa hiyo glucose. Kwa hiyo hiyo inakuwa saa zote unasikia njaa, lakini vyakula vya nyuzinyuzi vinakusababisha usikie kushiba, alafu unakula kwa mpango. Lakini tena vyakula vya nyuzinyuzi vinafanya hivi, kwa sababu hapo hapo kwenye utumbo ndipo ambapo mafuta na glycerols na zenyewe zinaingia kwenye damu. Sasa makapi haya yanakuwa ni makavu. Kwa hiyo yale makapi ambayo ni makavu yakiona mafuta yanaondoka, yanamwambia mafuta, na mimi niyeyushe kidogo, usiniache mkavu. Kwa hiyo mafuta yote hayaingii kwenye damu, mafuta yanashikiliwa na zile pumba. Kwa hiyo yanaposhikiliwa huku kwenye utumbo na zile cholesterol ambazo zingeingia kule glycerol na zenyewe zinashikiliwa, basi zinapozidi kushikiliwa, basi zinasaidia mafuta mengi hayaendi kwenye damu. Lakini si hivyo tu, ni kwamba unapokula chakula cha nyuzi nyuzi unasaidia iwe ni kipingamizi, kitu kinacho slow down, kitu kinachosababisha glucose isiwe na fujo kuvamia hapo kwenye damu, ili ubongo nao uweze kufanya mawasiliano na kongosho, ili kongosho nalo liweze kutoa insulin. Kwa hiyo kunakuwa na kitu cha utaratibu kidogo. Kwa hiyo glucose hii kwa sababu inahitajika kwenye mwili mzima, basi unakuta kwamba inavyomiminika kwenye damu na tayari kukiwa hakuna kizuizi, itazidi kuongezeka, itazidi kuongezeka, itazidi kuongezeka, huku ikiendelea kuzunguka kwenye damu. Lakini kuna kiwango maalum damu inataka, na inapokuwa nyingi, kama seli inapoendelea kuchukua, kila seli inachukua kwa sababu insulini imekuja. Sasa kila seli inachukua, inachota kidogo, kila seli inachukua, seli ya ubongo inachota kidogo.
Haya, seli kwenye misuli zinachota kidogo, na seli kwenye moyo zinachota kidogo, na seli kwenye mapafu nazo zinachota kidogo. Kwa kadri zinapozunguka hizi seli zikichota, basi kiwango chake kwenye damu kinapungua. Kama ni chakula cha nyuzi nyuzi, basi kule kwenye utumbo nako kunaachia taratibu kwa kadri inavyochukuliwa. Lakini kama ni chakula ambacho hakina nyuzi nyuzi, itakuwa imeingia yote. Hasa ikiwa yote, vitu fulani lazima vifanyike. Kongosho iendelee kuchukua ile glucose ya ziada iliyomwagika nyingi kwenye damu. Ikiona iko nyingi, inaichukua inaipeleka kwenye chumba cha ini, inaibadilisha iwe katika fomu ya kutumiwa baadaye. Ili niweze kueleweka, nitaitumia hili ini kama friji. Ukiona umepika chakula kingi, si kile kilichobakia unakichota unakiweka kwenye friji? Uongo kweli? Basi hii nayo ikiona ile glucose imekuwa nyingi, inachotwa kidogo na hii insulin inahifadhiwa kwenye ini kama vile iwe kwa matumizi ya baadaye. Kwa fomu nyingine tofauti inakuwa ni glycogen. Ikiona bado iko nyingi zaidi, basi kitu kinachofanyika inaibadilisha tena kuwa ni fatty acids, kuwa mafuta, alafu inakwenda inahifadhi kwenye misuli, inahifadhi sehemu tofauti. Lakini ukiwa umefunga sasa, glucose inapungua kwenye damu, unajisikia kama sina nguvu hivi, nalegea. Ile taarifa ile inasababisha uhisi njaa, lakini kwa sababu umefanya maamuzi ya kutokula, basi ubongo unatoa taarifa tena kwenye kongosho, inamwambia kongosho, huko hakuna chakula, ingia store ukatoe chakula. Kongosho anatoa homoni nyingine, kichocheo kingine kinaitwa glucagon. Hii glucagon inakwenda store kwenye ini kule ilikohifadhi chakula kwa matumizi ya baadaye. Kama vile kawaida tunachukua kiporo kwenye friji tunakipasha moto, hii na yenyewe inakwenda kwenye ini, inabadilisha ile glycogen inakuwa glucose, mwili unaendelea kutumia. Na ikiwa unaendelea kufunga bado haujafungua na mwili ile kidogo iliyoyeishwa imekwisha, basi ubongo unatoa amri tena kwamba hiyo glucagon iende ikayeyushe mafuta. Kwa hiyo yale mafuta yanapopungua, ndio maana mtu wakati wa kufunga anapungua mwili, kwa sababu mafuta yale yanarudishwa ili yaweze kupatia mwili nguvu, lakini mafuta hayatageuka kuwa glucose. Yale yataendelea tu kutumika hivyo hivyo kama njia ya kukupatia mwili nguvu. Kwa hiyo hii glucagon itakabiliwa na hii hormone kichocheo na hatari kubwa mbili, glucose. Glucose itakabiliwa na hatari kubwa mbili ikiwa iko kwenye damu, na hatari ya kwanza, kongosho ikashindwa kutoa insulin. Ikashindwa kutoa insulin, ile damu itaendelea, glucose itarundikana kwenye damu. Au ikiwa kongosho itatoa insulin isiyo na mashiko, insulin ambayo mwili hauwezi kuitumia, hiyo nayo itakuwa ni hatari ya pili. Na hatari hizi mbili zinafanya hivi, zinasababisha glucose, kwa sababu haiwezi kutoka bila insulin, ina maana glucose zitaendelea kurundikana. Lakini hii tena nyingine ni kama vile, ili tuelewane vizuri, umeshaona kama hivi umeme ukiwa haupo, mara umeme urudi, lakini uone kama uko mwingi sana. Nani ananielewa anachokisema? Umeme umerudi lakini uko mwingi sana. Ni kwamba inahatarisha, huwa mnatoa taarifa, zimeni friji, zimeni, punguzeni taa, kwa sababu inakuwa na uhatari wa kuunguza vitu vyote vilivyounganishwa kwenye umeme. Ndio hivyo hivyo sukari nayo ikiwa nyingi mwilini. Sukari ikiwa nyingi inaunguza vitu vyote vilivyounganishwa kwenye damu, na inapozidi kuwa hii ni nyingi, hii inakuwa ni hatari na italeta hitilafu. Italeta hitilafu kwenye vifaa ambavyo vimeunganishwa na damu, italeta hitilafu kwenye moyo, italeta hitilafu kwenye mirija hiyo ya damu, italeta hitilafu. Na kwa hiyo hiyo mekanizmu hiyo ya kuipunguza isiwe nyingi na kuiongeza ikiwa kidogo inasababisha kwamba glucose iwe kwa kiwango kinachotakikana wakati wote ili mwanadamu aweze kuishi. Hasa kama glucose imerundikana nyingi kwenye damu na ikawa kwamba haujasaidika, hakuna insulin na imeendelea hivyo kwa sababu huna taarifa. Kwa sababu ndugu zangu, mara nyingi watu wengi hatuna tabia ya kupima.
Hata kama ukisikia vidalili fulani huwa hatuendi kupima. Hata sasa hivi vile ambavyo hapa Kihonda kuna kambi ya madaktari bingwa iko hapa, ambapo tunakaribisha watu wote waje kupima, na hatuna desturi za kupima, na wewe hujapima, na kumbe sukari inarundika taratibu na huna habari. Sukari imekuwa ikirundika kwenye damu na huna habari. Sasa siku utakapoona nimelemewa, mbona najisikia ndivyo sivyo, utakapokwenda hospitali wakikusikiliza na wakikupima watasema una sukari nyingi kwenye damu. Na hilo tangazo litakuwa lina maana kwamba una ugonjwa wa kisukari. Wakati mwingine tunapata hili tangazo tukiwa tumechelewa. Tumepata hili tangazo kwa sababu labda nilikuwa nimepata ajali na nikachekiwa damu ndio nikaonekana kwamba na kisukari, au nimekwenda na malaria ndio nikachekiwa nikaonekana na kisukari. Kwa sababu ya tabia hiyo ya kutozoea kupima afya zetu, unajikuta kwamba kumbe ugonjwa ulikuwa nao kwa muda mrefu na wala haujui, na madhara mengine mengi yameshatokea. Kwa somo hili ni vizuri ufahamu kwamba magonjwa kama kisukari pale yanapoanza hayakupi taarifa na yanakuja taratibu, ambapo kama ungalijua mapema ungeweza kuyadhibiti vizuri zaidi, lakini unapokuwa umechelewa basi unajikuta hauna msaada mzuri sana. Ugonjwa wa kisukari unatibika, ugonjwa wa kisukari unakingika, unasaidika. Kuna namna zake nzuri sana za kuweza kusaidia. Mungu akitujalia, siku ya kesho tutaanzia hapo kwenye huo ugonjwa wa kisukari. Tuufahamu wenyewe tu kama ulivyo, kwamba huu ugonjwa wa kisukari hivi ningeweza kuukinga, lakini huu ugonjwa wa kisukari tabia zake ni zipi? Dalili zake ni zipi? Tiba zake ni zipi? Ukiyafahamu haya yanapokuwa wazi mbele yako, ina maana uweze kujihami kwayo. Lakini mimi kila ninapoendelea kujifunza inanisababisha nikuite wewe, nikukaribishe kwamba tumtumainie Bwana kwa akili zetu zote na kwa mioyo yetu yote, wala tusizitumaini akili zetu wenyewe.